Kwa hicho cheo. Hana hicho cheo.
Na Mo Dewji alitoa takwimu ya kwamba alitumia bilioni 87 katika miaka 8 ambayo alikuwa nayo katika kikosi cha Simba.
Timu ya baba haina. Ushafuta rais.
Je, unaamini ndani ya hiyo bilioni 87 ambayo ametumia?
Ni kweli. Ni kweli alitumia bilioni 87, ni kweli kabisa. Yes.
Kitu gani kinakuaminisha?
Asi nimeona timu kaijenga vizuri bwana. Na timu nzuri alitumia bilioni 87. Sababu mchezaji kama Joshua Mutale huwezi kumpata chini ya bilioni 3 4. Mchezaji kama Lionel Ateba lazima uwe na bilioni. Hawa wanacheka nini hawa kameramani wako? Mchezaji kama Lionel Ateba wanazungumza 4 bilion. Mchezaji kama Che Malone Fondoh tulishindana nao kwa Che Malone Fondoh, wao wakatoa bilioni 6 wakampata. Chamou Karaboue nao walitoa hela nyingi. Kwa hiyo inafika. Fanya usajili mkubwa inafika.
Bilioni 87.
Yes.
Wengine wanasema kwamba inaweza ikawa haifiki, wanaogopa kuongea ukweli, pengine tajiri ataisusia timu.
Hamna, inafika. No. Watakuwa wanamkosea sana Mohamed Dewji. Ile hela nyingi aliyotumia. Usajili ya wachezaji nilokutajia, unaweka hela nyingi sana. Yule Noma nafikiri alichukua bilioni 6 sijui na yeye. Yule Noma. Alimtoa Burkina Faso huko ilikuwa. Unajua sisi tulienda pale Kongo kumchukua Boka na Noma. Sisi kwa Boka tulipambana. Akawa hela yake ndogo. Boka akaambiwa kwamba hana uwezo, kwamba yule Noma ndio chaguo la kwanza. Boka uwezo wake uko chini. Kwa hiyo sisi tukamchukua uwezo wa chini, tukawachia wakamchukua Noma bilioni 6, na wamemtumia sasa hivi naona ameondoka tena, sasa sijajua imekuwaje, lakini hela inafika. Amepambana sana Mohamed Dewji kuweka hiyo hela. Wachezaji wa usajili hao ni wa gharama kubwa.
Unaona msimu huu Simba wamefeli wapi mpaka wamepelekea kutochukua ubingwa kwa mara?
Hawajafeli sasa. Nyinyi ndio mnasema amefeli.
Hawajafeli.
Wao wenzenu hawana malengo ya kuchukua ubingwa, nyinyi mnawasemea.
Hawana malengo.
Wao malengo yao ni kushiriki kwenye ligi, wafungwe na Yanga, basi. Ndio malengo makubwa ya Simba.
Kumbe ndio malengo yao.
Ligi ianze, wafungwe na Yanga basi. Siku wasipofungwa na Yanga ndio watakuwa wameshindwa, wamefeli. Lakini nyinyi ndio mnawasemea kwamba wana malengo ya kuchukua ubingwa. Simba hapana, hayajai kuwa malengo yao.
Ahmed Ally katujuza na malengo ya kuchukua ubingwa, na vile vile rais wa klabu ya Simba Mo Dewji amesema kwamba ndoto zake kuiona Simba ikichukua ubingwa wa klabu bingwa.
Amesema, sasa wewe unachanganya. Amesema hivi, msimu ujao Simba itakuwa haikamatiki. Maana yake sasa sio kuchukua ubingwa. Haitakamatika. Yaani kwamba wanaweza kufungwa wakakimbia kutoka kwa Mkapa mpaka Bunju, hamna mtu anaweza kuwakamata. Kwa hiyo anapozungumza kitu mwe mnakifanyia tafiti. Amezungumza haikamatiki ni ubingwa. Wewe unafikiri neno ubingwa lina uzito gani mtu kuitamka? Kwamba msimu ujao Simba bingwa. Ni neno zito hilo. Ukiona haitamki hilo neno, mtu anakwambia msimu ujao hatukamatiki, wewe naye jiongeze.
Kupitia mtandao wa Instagram kwenye akaunti ya mchambuzi mmoja hivi niliona ya kwamba alisema katika mapendekezo ya kocha Fadlu alimtaja kwamba Faisal Salum ndo pendekezo lake la kwanza na mazungumzo tayari yameshaanza. Wewe ALLY Kamwe ukaenda pale ukacheka. Ilikuwa inamaanisha nini kwamba hawana huo uwezo wa kumrudisha Faisal Salum?
Nilifikiria sasa kama bilioni 87 tajiri amelalamika, ukimuongeza na Faisal bilioni 200 hiyo. Sasa itakuwa mtihani huo. Kwa hiyo nikaona unajua uzuri huyu Ongbaki huyu. Ongbaki amekuwa na timing nzuri sana na watu hawa. Yaani Ongbaki amekuwa na tabia fulani hivi. Akiona kama umeona kama jana nimeona kuna picha fulani Ongbaki yuko na tajiri yake. Yaani wanachunguliaga hivi trend iwe nini hapa, anatokeza mbele. Kwa hiyo sisi tunawatazama tu na tunajua dhamira yao, malengo yao ni yapi kwa msimu ujao. Watengeneze hiyo timu yao ije tuifunge tena, maisha yaendelee. Kwa hiyo sisi tushavuka hizo level za kuanza kudili nao. Tunajua tu target wanataka kuachieve nini kwa next season.
Nashiriki. Nini sasa kifanyike kama afisa habari wa klabu ya Young Africans ili muweze kuchukua ubingwa wa kimataifa, nikimaanisha kwamba klabu bingwa?
Kwanza hatujachukua makombe ndani ya klabu ya Simba. Simba hawana hayo makombe. Simba kuna matandabui tu kwenye makabati yao. Hawana hayo makombe.
Ila wamefika finali.
Finali bana wewe.
Shirikisho tunaweza tukapongeza kwa hilo.
Finali mtu anazungumziwa at least kama unapoteza ubingwa, poteza ubingwa kwa kanuni. Yaani kwamba umeshinda mechi moja, umefungwa mechi moja. Sasa unapigwa nje ndani, finali gani? Hamna finali hapa.
Ni nini ile?
Ni timu moja kubwa ilicheza na Kibonde. Timu moja kubwa ilicheza na Kibonde.
Ila walionewa tunaona.
Hawajaonewa wale. Ungekuwa umeshaanza kazi umekwenda Algeria, ile vurugu ambayo Yanga alifanyiwa Algeria ndio ungekuwa shuhuda. Sisi bado taji ambayo tunalipambania ni Champions League kwa maana ya ubingwa wa Afrika. Lakini rais wetu amekuwa very clear na amekwenda kwenye uhalisia kuonyesha kwamba ni safari kuelekea kwenye hayo mafanikio. Kuna safari inabidi tuipite kuelekea kwenye hayo mafanikio. Haliwezi kuwa jambo la haraka tu watu wakaota Mafanikio ya ubingwa. Investment kwenye football ina maana kubwa sana. Ndio maana unaona leo hii barani Ulaya PSG ametawala mpira wa Ulaya. Amechukua UEFA, amechukua wapi, amekuwa na timu tishio. Lakini ukirudi nyuma, PSG alikuwa anapambana kufikia haya mafanikio. Kawekeza vitu vingi sana mpaka leo hii timu yao imekuwa miongoni mwa timu inayotishia. Na ikifungwa basi inakuwa story kubwa. Ndio ukubwa wa uwekezaji wa PSG umefanya. Afrika mmeona Pyramids. Muda mrefu tunamcheka Pyramids iko hivi iko hivi, lakini alikuwa ana invest na mwisho wa siku mafanikio yameonekana. Kwa hiyo ukichukua picha ya PSG na picha ya Pyramids unapata jibu sahihi kwamba uwekezaji huwa haudanganyi. Uwekezaji huwa una majibu sahihi, ila ni swala la wakati tu hayo majibu kufika. Kwa hiyo tunaamini tuko kwenye safari ya kuelekea huko, lakini haitakuwa haraka hivyo. Tumeweka malengo next season tucheze hatua ya makundi. Tukifika hatua ya makundi tutabadilisha sasa lengo, lakini lazima tuanzie hapa kwenye group stage.
Tumeona mchezaji Ecua ambaye alikuwa akihusishwa na klabu ya Young Africans na vile vile akihusishwa na watani wenu wa jadi Simba, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram Ecua tumeona pale ameandika Sio Ecua.
Ukurasa ule sio wa Ecua. Ukurasa sio wa kwake ule.
Sio?
Tumefuatilia ule sio ukurasa wake. Maana mlivyotuambia kuna mchezaji wa Yanga amejitambulisha, ikabidi tukamwambia sisi hatumfahamu. Ikabidi tukamwangalie huyo mchezaji. Kuangalia tuongee sana management yake, bwana imekuwaje, wakatuambia pia hiyo account sio ya kwake.
Kwa hiyo ile ni fake.
Ni fake account, sio account ya Ecua.
Na kuna tetesi zinasema kwamba Khalid Aucho msimu ujao huenda akawa sio miongoni mwa sio mchezaji wa klabu ya Young Africans, na wengi walikuwa wakiongea. Kwa upande wako unaona ni sahihi kwa Khalid Aucho au aendelee kupewa nafasi ndani ya Young Africans?
Kwanza Yanga taarifa zote za wachezaji ambao wanaondoka, wachezaji ambao wanabaki tutazitoa tarehe 20 inshallah. Taarifa zote za timu. Kuhusu Aucho nasubiri kupata taarifa kwa sababu mwalimu amekaa kwa muda kama wiki mbili hizi kufanya tathmini ya timu na kuangalia area ambayo tunaweza tuka improve. Kwa hiyo tutasikiliza ripoti yake na tutafanyia kazi. Kama jina la Aucho lipo, nitakuja kuwaeleza wanachama na mashabiki na mtuandae sana namna gani ya kumuaga. Aucho hawezi kuagwa kwa thank you tu. Lazima tuandae tukio maalum ambalo tutamuaga daktari wa mpira Khalid Aucho.
Tumeona Young Africans kipindi ambacho mlikuwa mkibadilisha makocha, kipindi mlikuwa mnapitia ni kigumu kidogo, mlikuwa mpaka mnaitwa moja moja, na wakati huu mmemwacha Miloud Hamdi. Tutarajie Young Africans inaweza ikawa ni Yanga ile yenye ubora baada ya huu kocha mpya ambaye tunatarajia kuja ndani ya kikosi.
Yanga mara zote huwa inazingatia viwango vyake vya ubora. Ndio maana alivyoondoka Gamondi, akaja Ramovic, akaja Miloud, bado standard zetu zile baa za ubora zimeendelea kupanda. Kwa maana yake hata kocha mpya akija, zitakazoongezeka ni zile baa za ubora za klabu yetu ya.
Engineer Hersi alitoa kauli ya
Dakika 8 bado.
Alitoa kauli ya kwamba katika sajili tangu aingie Young Africans huenda msajili inaokuja msimu ujao ndio itakuwa ni sajili bora.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kwa niliyoyasikia kwenye management yetu, tumefanya usajili mzuri sana, usajili ambao haujafanyika kwa kipindi cha miaka minne. Hatumaanishi kwamba tuliwachukua sio bora, ila hawa ambao tumewaongeza na maboresho ambayo timu imefanyika kwa timu nzima, na mimi tutakuwa na kikosi bora zaidi kuliko hii miaka 4 ambayo imepita.
Pengine tutaona club nini kombe la klabu bingwa litakuja Young Africans.
Nimetoka kuelezea vizuri hapa kuhusu klabu bingwa na mchakato wake. Ndio maana hata PSG walishakuwa na Messi, walishakuwa na Neymar, walishakuwa na Mbappe, walifanya usajili mkubwa lakini hawakupata Champions League. Kwa hiyo ubingwa ni issue nyingine. Sisi tumejenga timu imara ambayo tunaamini utakuwa ni msimu wake wa kwanza hiyo timu imara. Tutajaribu kupata mafanikio kwenye Champions League. Tukikosa hii timu imara ambayo tumeijenga safari hii hapa, tutugia mafanikio naamini next season inshallah.
Kupitia ukurasa wa Instagram naona hapo uliandika ilianza rais wa heshima, lakini mdogo mdogo katiba yao imevunjwa na sasa inatumika rais wa klabu. Kimsingi kuna mwenyekiti na rais wanaongoza timu ya baba. Tofauti yao ni magari tu ya kuingia ofisini.
Yes, Tofauti yao ni magari tu.
Ina maana gani?
Mmoja atakuwa anaingia na Bugatti, mwingine anaingia na ile gari bovu. Lakini kimsingi kuna jambo kwenye timu ya baba halipo sawa. Na mimi kama mwenyekiti wa wasemaji ambaye kikanuni na kisheria natakiwa nisemee timu zote, mamlaka hayo ninayo kwa cheo changu. Lakini pia timu ile inamuhusu baba yangu mzazi, siwezi kubali akiwa anateseka, lazima niseme. Kuna kitu hakiko sawa, kwa sababu mwanzoni walikuwa wanamtambulisha kama rais wa heshima. Lakini kadri siku zilizokuwa zinakwenda mbele, imefanyika editing ya kimya kimya, Sasa hivi anaitwa rais wa klabu. Nchi hii kwenye mpira kwa maana ya urais, rais ni mmoja tu, Engineer Hersi Ali Said. Umeelewa?
Ni mmoja tu.
Ni mmoja tu kwa mujibu wa katiba ya Yanga ambayo inatambulika na BMT na wizara. Wengine rais wengine wote ndo hao marais wa kuedit kwamba mmeangalia mnataka hela, anaitwa rais. Mkishapata hela mkianza kucheza anarudi kwa rais wa heshima. Sasa mimi nikasema tumsemee mwenyekiti, sababu mwenyekiti wanampiga vita. Watu watakiwa wajue kama mwenyekiti haendeshi timu anaendesha rais, ni bora mwenyekiti awe salama. Sio mwenyekiti anakabidhiwa tu vichapo, rais anakabidhiwa ushindi. Hiyo kitu haiko sawa. Na sisi hatuwezi kukaa kimya, tutakisema. Kwa hiyo tunataka wao wafungue macho waone timu sasa hivi inaongozwa na rais au inaongozwa na mwenyekiti. Public ijue.
Rais wa klabu ya Simba Mo Dewji alitoa takwimu na mimi namjua kama rais wa klabu ya Simba Mo Dewji.
Na wewe unasema hivyo hivyo. Rais wa kwa kuna rais na mwenyekiti, na wewe unasema hivyo. Na kama mwandishi iko sawa hiyo unaona?
Mimi kwangu vyote sawa.
Kwa kuna rais na mwenyekiti humo humo. Sababu kuna mwenyekiti wa timu na mwenyekiti wa bodi afu kuna rais wa klabu. Iko sawa hiyo?
Okay, kwa upande wangu mimi ni rais wa klabu ya Simba Mo Dewji.
Na mimi simtambui huyo.
Mimi nakutambulisha.
Simtambui. Ah, simtambui. Sasa mimi siwezi kushiriki kwenye dhambi. Kama wewe unamtambua kwa cheo hicho sasa wafuta ambao.